Wachache. Biblia inasema tukiwa na Mungu tuko wengi. Amen. Karibu.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Bwana ainuliwe.
Amen.
Yes, siku ya leo ni siku njema ambaye Mungu ametuwezesha, na ndio tuna imani na yeye kwa sababu tunajua kwamba ako na mpango mzuri katika maisha yetu, na jioni ya leo kuna kitu cha maana ambaye Mungu ameweza kukipanga katika maisha yetu. Kwa sisi ambao tumeingia na wale wengine ambao hawajafika, ninajua kuna mpango mwema katika maisha ya kila mmoja wetu, na sisi kama kanisa tunasema ni asanti, na Mungu azidi kutukuka kwa kila jambo. Haleluya.
Amen.
Nashukuru kila mmoja ambao ameingia katika nyumba ya Bwana jioni katika ushirika huu, na najua kwamba Mungu atatusaidia mahali ambapo tumebakisha, na najua kwamba kuna neema kubwa sana katika nyumba ya Bwana na katika madhabahu haya ya Mungu ambayo ni madhabahu matakatifu ambaye Mungu aliyaweka katika mji huu akiwa ana kusudi jema kuhusu sisi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo ningependa twende pamoja katika neno la Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Samueli wa pili. Nitasoma mstari ni wa 21. Tutasoma pale kuanzia 1. Tutapitia mistari kadhaa na ninajua kwamba kila mmoja wetu ataweza kubarikiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu hiki nimekuwa nikikisoma kwa muda, lakini siku ya leo nikaona Mungu amenipa katika ukurasa huu wa 21 ambaye nimeusoma na nikaona ya kwamba Mungu huenda ikawa ako na mpango mzuri kupitia neno lake kwa ajili ya hiki kitabu cha Samueli wa pili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kichwa cha neno ni kuweza kujua rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ambaye anaweza kukuokoa wakati wa shida. Tunaona ya kwamba mtu wa kwanza ambaye ni rafiki wa kweli ni Yesu Kristo alipojitoa kwa ajili yetu na akakufa, akasulubiwa, akadhauliwa zaidi, na ni kwa ajili ya kutupenda zaidi. Kwa hivyo huyo ndiye rafiki wa kwanza kwetu sisi kama Wakristo, na ninajua kwamba maandiko haya yataenda kukusaidia. Yanasema hivi maandiko matakatifu katika hiki kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 21, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Yasema hivi: kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye jina lake ni Daudi, aliweza kuwa katika uongozi katika nchi ya Israeli. Na tunaona ya kwamba Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtafuta Mungu zaidi. Na kiwango kile Daudi aliweza kumtafuta Mungu ni kiwango cha juu sana, ambao tunaposoma maandiko matakatifu yanatufunza ya kwamba Daudi hakucheza wakati alikuwa anaenda mbele za Bwana. Ndipo unaona mstari wa kwanza, Daudi kama kiongozi aliweza kuona kuna kitu ambacho kinaendelea, ambacho hiki kitu ndio cha kawaida.
Katika wakati huu Daudi aliweza kuona ya kwamba pale ni mahali ambapo Mungu alikuwa anakusudia, na kutoka katika hiyo hali Mungu akawa mwaminifu kwa Daudi. Na alipokuwa mwaminifu kwa Daudi, Daudi aliweza kumtafuta Mungu katika uso wake, na Mungu akaweza kutenda mambo makubwa sana.
Na Daudi mwenyewe aliweza kuenda mbele za Bwana kwa sababu alitazamia na akaona kuna kitu ambacho kinaendelea, na huenda ikawa kuna mmoja wetu aliweza kutenda dhambi mbele za Mungu, ndiye Mungu aachilie maafa haya. Na ndipo tunaona ya kwamba Daudi aliweza kuenda mbele za Bwana na akaweza kumtafuta Mungu. Tunaona ya kwamba Daudi alipomtafuta Mungu aliweza kumtafuta kwa njia ya hali ya juu zaidi. Na mahali pale tunaona Daudi aliweza kumtafuta Mungu na kuweza kumuuliza maswali mengi. Mimi ninapoona ya kwamba vile Daudi anaweza kumtafuta Mungu kwa njia kubwa ni kwa ajili ya ile shida ambayo Daudi aliweza kuiona ambayo inafanyika katika nchi ya Israeli. Na tunaona pale ya kwamba Mungu aliweza kusikia sauti ya Daudi na akaweza kumjibu. Ndipo akaweza kumwelezea kwamba ni kwa ajili ya mfalme aliyekuwa katika uongozi kabla yeye aingie mahali pale. Tunaona ya kwamba Mungu aliweza kumjibu na kuweza kumwonyesha Daudi ni nani anayesababisha maafa haya. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo tunaona ya kwamba Daudi amekuwa mwaminifu katika kila njia, amekuwa mwaminifu kwa mambo yake yote ambayo aliyoyafanya. Tunaona ya kwamba Daudi aliweza kuenda mbele za Bwana na kutafuta uso wa Bwana kwa njia ambayo ilikuwa sio ya kawaida kulingana na ile hali ilikuwa wakati ule. Ndio tunaona Daudi aliweza kuinama chini na kumtafuta Mungu kwa ajili ya kumuomba Mungu ili aweze kujua ni nini ambayo inaendelea katika wana wa Israeli. Ni kitu gani kinachofanyika kwa ajili ya watu hawa ili tukaweze kupata maafa haya ya kukosa mvua kwa miaka mitatu bila kupata mvua. Tunaona ya kwamba watu walipata njaa nyingi sana. Lakini wakati ule walipopata ile njaa, Daudi kama kiongozi aliweza kujua ya kwamba kuna haja kubwa nikaweze kumtafuta Mungu kwa ajili ya janga hili. Kwa sababu Daudi aliona sio jambo la kawaida, aliweza kuinama chini na kumtafuta Mungu. Na tunaona ya kwamba kuna matokeo ambayo yalitokea pale wakati Daudi alikuwa anamtafuta Mungu. Mungu aliweza kujitokeza na kumwelezea anayesababisha maafa haya ni nani. Tunaona ya kwamba Sauli aliweza kujulikana ya kwamba yeye ndiye amesababisha mambo haya yote. Bwana apewe sifa. Na ndipo tunaona Daudi alipomtafuta Mungu, aliweza kumtafuta Mungu kwa njia kubwa sana. Haleluya. Hapo ndipo maandiko yanatufunza ya kwamba ukiwa kiongozi uko na kazi ya kuweza kufanya uchunguzi na kupeleleza chochote ambacho kinachofanyika katika nyumba ya Bwana. Na hivyo ndivyo tunaona ya kwamba Daudi aliweza kuweza kupata nafasi ile na akaweza kutafuta uso wa Bwana na akaweza kuelezewa ni nini kinachosababisha janga hili likaweze kukua. Bwana apewe sifa. Ndipo tunaona ya kwamba
Wakati ule Daudi aliweza kumuinamia Mungu na Mungu akaweza kumjibu. Bwana apewe sifa. Kwa wale wameingia sahi, kitabu ni Samueli wa pili mstari ni 21. Tulikuwa tumesoma pale kuanzia 1. Ni historia ya mtumishi wa Mungu Daudi ambao aliweza kumtafuta Mungu katika kila hali ambao aliweza kuona hali hii sio ya kawaida. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona ya kwamba Daudi pale mwanzo tulikuwa tumesoma, lakini naweza kurudia kwa sababu ya hitilafu ya stima zetu, lakini Mungu ametujalia imeweza kurudi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mstari wa kwanza wasema hivi: kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Bwana apewe sifa. Huyo ni mstari wa kwanza ambaye tunaona Daudi aliweza kutazama na akaona hali hii ya njaa ambao imeweza kukua katika nchi yangu. Kuna mtu alikuwa katika utawala kabla mimi niingie mahali hapa. Kwa hivyo janga hili ambalo limetupata kwa ajili ya jambo fulani ambao mimi sijui ama mtu mwingine. Lakini Daudi akatumia hekima, ndipo akachukua hatua. Kama kiongozi alichukua hatua ya kuweza kwenda mbele za Bwana na kumuuliza Bwana, ni nini ambayo inafanya mvua isinyeshe katika nchi yetu. Bwana apewe sifa. Tunaona ya kwamba wewe kama kiongozi, mfano huu Daudi anatuonyesha siku ya leo ambao tunausoma katika Biblia hii, tunaona ya kwamba ukiwa kiongozi uko na nafasi ya kuchukua nafasi. Ukiona jambo fulani linafanyika, ukiona mambo mengi yanafanyika ambayo sio ya kawaida, unaenda mbele za Mungu, kwa sababu sisi tunaitanishwa na Kristo. Ndiyo maana tunaweza kuchukua hatua ya kwenda mbele za Bwana Yesu Kristo. Tuombe Mungu, tujue ni nini ambayo inafanyika katikati yetu tunapoendelea kutumika katika nyumba hili, katika madhabahu haya. Bwana apewe sifa. Ndipo tunaona Daudi aliweza kuona mwaka wa kwanza umeisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu umeisha, ndiye akaweza kujua ya kwamba ninafaa kuchukua hatua. Hata wewe mwenzangu, ninataka kuambia jioni ya leo ya kwamba kuna mahali unaweza fika na uone mambo imekuwa magumu, inabidi uchukue hatua ya kwenda mbele za Bwana, ndiye Mungu akaweze kukuonyesha ni nini ambayo inafanyika. Bwana apewe sifa. Tunaona Daudi aliweza kutafuta uso wa Bwana, na tunaona alipochukua hatua ya kutafuta uso wa Bwana, hatuwezi tukajua ni siku ngapi aliomba, lakini maandiko inatuonyesha ya kwamba alichukua hatua ya kwenda mbele za Bwana na kuweza kumwomba Mungu. Na Mungu tunaona aliweza kusikia maombi ya Daudi. Na hivyo ndivyo ambao Mkristo wa sasa unafaa kuwa mfano. Unapokuja mbele za Bwana, unafaa kujiandaa kwa ajili ya kukuja kuzungumza na Mungu, kwa sababu Mungu ni baba yetu. Yesu Kristo ni njia ya kutuelekeza kwa baba yetu. Tunaona Daudi alipoomba aliweza kujibiwa na Mungu, na Mungu akaweza kumwambia mambo haya yanafanyika kwa sababu ya mtumishi wangu ambao ni Sauli. Aliweza kufanya mambo, na yale mambo alifanya ndiyo yalinikasirisha moyo wangu, na ndiyo maana janga hili linapatikana katika nchi hii ya Waisraeli. Bwana apewe sifa. Maandiko yanatufunza ya kwamba kuna mtu anaweza fanya dhambi na ile dhambi imkasirishe Mungu, na wewe ukuja katika ile kusanyiko na uendelee kushiriki mahali pale, kama vile sisi tunakuja kushirikiana katika neno hili na tunakuja kushirikiana katika nyumba ya Bwana, na kukawa kuna mambo yanafanyika, lakini wewe ukiwa pale, kwa sababu uko na hekima ya Mungu, utaweza kuona hili jambo sio ya kawaida, niko na nafasi ya kuchukua nafasi hii, kwa sababu mimi nimekalia hii position ya kwamba huenda ikawa kuna mtu alikosa na Mungu akakasirika, ndiyo maana mambo haya ninayoyaona yanafanyika. Na unapochukua hiyo hatua, utakuwa kama Daudi siku ya leo. Jambo ningetaka kusema ni hivi, tuweze kukua kama Daudi na tufuate mifano ya watumishi wa Mungu katika neno lake ambaye ameweza kuwanenea miaka zile. Daudi alishakufa, lakini siku ya leo, Daudi wa siku ya leo ni nani? Bwana apewe sifa. Ni ndio njia ambao tunaiona ya kwamba kuna umaana wa kwenda mbele za Bwana. Tunapoona mambo inakuwa magumu, uko na haja ya kwenda mbele za Bwana, na Bwana ukienda mbele zake ataweza kukujibu yanayotukia, yanayokufanya upitie pale. Ndipo tunaona mfalme Daudi ndipo akaweza kuzungumza na wana wa Gibeoni. Pale mstari wa pili unasema ya kwamba tunaona Daudi badala ya kujibiwa anachukua hatua ya kwenda katika ule mji. Tunaona Wagibeoni ni watu ambao walikuwa ni nchi ndogo ambaye Sauli aliweza kuidharau. Na kwa sababu Wagibeoni walikuwa na chembechembe ya Israeli na kabila ya Yuda, ndipo Sauli akaona ya kwamba hapa kunaweza kutoka mtu wa maana na anaweza kuja na akalie nafasi yangu. Lakini alipochukua ile hatua, tunaona aliweza kuwaangamiza. Bwana apewe sifa. Na akaweza kuchukua hatua iliyokuwa ya juu sana. Na hapo ndipo Mungu alibadilisha moyo wake, akaweza kufanya mfalme Sauli aweze kumkasirikia kwa njia kubwa. Bwana apewe sifa. Wacha tuone vile maandiko yanasema ya kwamba, inasema mstari wa pili, ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kuna kitu Sauli aliweza kuona ambacho kinaweza toka katika ile nchi, na ndipo akachukua hatua ya kuanza kuwaua. Bwana apewe sifa. Tunaona ya kwamba Daudi aliweza kuwaua wale watu wote. Ukisoma hiyo historia yote inakuonyesha kwamba Sauli aliweza kuua wale watu na kuweza kuwanyonga na kuwaangisha katika miti. Lakini tunaona naye Mungu watu wake aweze wakateswa kiwango cha hali ya juu ama cha kutishia, na Mungu aweze kuachilia watu wake waangamie. Tunaona Waamori walikuwa ni mazalio ya Mungu katika hii familia ya Israeli na Yuda. Tunaona ya kwamba kuna mabaki ya Mungu. Mungu alikuwa ameyatenga pale katika ule mji. Lakini Sauli alipojua hivyo, aliweza kuchukua hatua ili aweze kuwamaliza, ili wasipate nafasi. Bwana apewe sifa. Ukisoma yale maandiko unaona ya kwamba vile Jonathan ambao ni mtoto wa Sauli aliweza kukua katika ile kundi la kupigana vita na akawa askari mmoja, Daudi akiwa ndani. Lakini tunaona Jonathan wakati Sauli aliweza kugundua ni kitu gani kiko ndani ya Daudi, aliweza kumtafuta vile ataweza kummaliza. Na ndio tunaona Jonathan mtoto wa Sauli aliweza kuonekana akiwa ni rafiki wa Daudi. Wakati Sauli anatafuta kumuua Daudi, Jonathan anaenda anamwambia kwamba uchunge sana kwa sababu baba yangu anatafuta kukuua. Anamwambia hama uende pande ile, hama ukuje pande hii kwa sababu baba yangu anakutafuta. Hivyo ndivyo mpendwa, nataka kuambia siku ya leo, kuna adui anakutafuta, lakini kwa sababu uko na Mungu ndani yako, Mungu anakuhamisha, anakuambia enda katika nafasi hii, kwa sababu kuna adui anakutafuta ili akumalize, lakini naye Mungu akiwa ndani yako anakuongoza. Hiyo ndiyo tunaona uzuri wa kukaa ndani ya Mungu na kumtegemea huyo Mungu, kwa sababu ukimtegemea Mungu atakuepusha na mambo ambayo wewe huwezi ukajiepusha. Bwana apewe sifa. Sisi kuna mambo ambao hatuwezi tukaona na macho haya ya nyama, hata kama tunatazama mbali. Mungu anatazama ndani ya roho na anajua wanaokuvamia, na anajua mazuri yanakuja kwako, anajua mabaya yanakuja na anakuepusha. Bwana apewe sifa. Hivyo ndio tunaona Mungu anafanya kazi. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 21, unaona vile pale Yohana anazungumza akisema ya kwamba kuanzia siku ya leo makao yangu ni ndani ya wanadamu. Hao watu watakuwa wangu, nitaishi na wao. Bwana apewe sifa. Hapo chini anazungumza akisema nitavuta machozi yao. Haleluya. Kwa hivyo huyo Mungu ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Tunaona Daudi aliweza kwenda pale kuuliza wale wa Gibeoni maswali. Unataka niwafanyie nini ili Mungu arudishe upendo, ili Mungu akaweze kusikia moyo wake umetosheka na arudishe baraka katika nchi yetu. Bwana apewe sifa. Ndipo Daudi anasema ya kwamba basi Daudi akawaambia hao wa Gibeoni, niwatendee nini? Tunaona huu ni Daudi anawauliza niwatendee nini, na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana. Mungu apewe sifa. Tunaona Daudi aliona hawa watu kuna baraka wako nazo, lakini kwa ule uchungu walisikia kwa ajili ya watu wao walipouliwa, kuna baraka Mungu aliweza kukosa kuachilia kwao. Katika nchi ya Israeli na Wagibeoni kuna baraka ambao Wagibeoni walikuwa nazo, kwa sababu tunaona ni mabaki ya Mungu ambao yalikuwa yamebakia pale. Tunaona ya kwamba Daudi aliweza kuwauliza hiyo swali, na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea nyinyi. Bwana apewe sifa. Tunaona Daudi anawaambia chochote mtakaosema mimi nitawatendea. Hivyo ndivyo Mungu anatumia mtumishi wake, ambayo chochote mtakaosema mimi nitafanya. Tunaona pale ukisoma tunaona ya kwamba Daudi aliweza kuwauliza maswali kadhaa kadhaa, na walipomwambia jambo kama hili, tunaona ya kwamba wale watu Daudi aliweza kusikia maneno yao na akaweza kufanya shauri yake ambao aliweza kuambia watu hawa, yeyote mnaosema nitafanya. Na tunaona ya kwamba Daudi aliweza kuambiwa mambo kadhaa. Ukisoma pale unaona Wagibeoni wanamwambia Daudi, sisi tunataka walio ndani yetu ambao ni watu 7, tunataka uwatoe mbele zetu, na hao watu tutawaua na tutawanyonga. Na mahali Sauli alikuwa ananyongea watu wetu, mahali pale tu ndipo tutaenda kuwanyongea na kuwamaliza. Tunaona ya kwamba katika Agano la Kale tunaona katika Torati ya Musa inasema ya kwamba ukiua mtu, hiyo damu itakuwa juu ya kichwa yako. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kama umeua mtu, hata wewe utauliwa. Bwana apewe sifa. Na vile ulimuua kwa ile njia ulimuua, hivyo hivyo ndivyo utauliwa. Ndivyo tunaona ya kwamba Wagibeoni waliweza kumwambia, sisi hatuhitaji vitu vingine, hatuna shida na nyumba ya Sauli wala mtu yeyote wa Israeli aumie. Hapana, tutolee hawa watu 7 tukaweze kuwaua na tuwahamishe katika mahali ambapo Sauli alikuwa anahamisha watu wetu. Bwana apewe sifa. Tunaona ya kwamba Sauli aliweza kutoa wale watu na akaweza kuwamaliza wote wakiwa 7, na unaona ni familia ya Sauli. Na alipowamaliza alienda akatembea na wao mpaka pale Wagibeoni walimpeleka na wakamwambia, hapa ndipo Sauli alikuwa anatendea watu wetu unyama, na kwa hivyo watu hawa tunawafanya hivyo hivyo. Ndivyo tunaona Daudi aliweza kuchukua nafasi na akaweza kusema ya kwamba mahali hapa nitaweza kusanya mifupa ya Sauli na Jonathani mtoto wake na nichanganye na hawa watu na tuchimbe kaburi moja tuweze kuwazika hapo. Na hivyo hivyo ndivyo Sauli na watu wake waliweza kukusanyika mahali pamoja na Daudi na wakaweza kuzikwa pale. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio tunaona kitendo kile Daudi alikifanya kilimfurahisha Mungu. Bwana apewe sifa. Kilipomfurahisha Mungu, tunaona ya kwamba Mungu aliweza kufurahi na akarejesha baraka. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunaona hao watu wakizikwa na Daudi, tunaona ulikuwa ni wakati wa mavuno. Bwana apewe sifa. Na watu wakasherekea. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna mama anaitwa Rispa pale, tunaona aliweza kufanya ishara ya kwamba ni ishara ilikuwa inaonyesha ni ya kusherekea, kwa sababu kuna watu ambao wameondolewa, na wakiwa wameondolewa hivi, nchi ya Israeli imepata amani na baraka za Mungu. Mvua ikaanza kunyesha na tunaona kwamba wakaweza kuvuna, na Mungu akafanya agano na wao na akabariki ile nchi na akawarejeshea chochote kilichokuwa kimepotea kwa miaka 3. Bwana apewe sifa. Hii maandiko linatuonyesha kwamba mpendwa, unaweza poteza mambo mengi. Kuna mambo mengi unaweza pitia magumu, lakini Mungu mwenyewe kuna ule uamuzi utakuja uchukue, na ukitenda yale Mungu ambao amekusudia utende, Mungu atarejesha baraka zako zote. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo maandiko yanatuonyesha kwamba Daudi aliweza kupigana vita. Hata sisi huenda ikawa tunafika mahali tunakufa moyo, lakini Mungu anangojea mahali ambao utachoka, nape hapo ndipo atatuma msaidizi, naye atakusaidia, na utaona baraka za Mungu haziwezi zikapotea. Mungu ako pamoja na wewe. Mungu atatembea pamoja na wewe, hata kukue maisha yamekuwa namna gani, wewe usijali, lakini kitu cha maana ni kumtazama Yesu Kristo na utapata baraka mahali pale, kwa sababu mimi nikifunza hivyo nimeona mambo mengi ambayo Mungu amenisaidia. Kuna siku moja nilikuwa ninafika wakati ninaona ni kama Mungu amenisahau, lakini kumbe Mungu hakuwa amenisahau, alikuwa anataka nimalizie safari. Bwana apewe sifa. Na ndiye wakati ule ulifika, niliweza kupokea baraka na Mungu akarudisha maisha yangu, na yakawa sio yale maisha yalikuwa ya zamani, yakawa maisha mapya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huyu ndiye Mungu tunamtafuta. Maandiko katika kitabu cha Isaya 30:20 nasema ya kwamba Mungu atakupitishia mambo magumu, Uteseke, uone ni kama umesaulika, lakini katika hiyo shida tu unaipitia, Mungu ako pamoja na wewe. Hivyo ndivyo ninaamini kupitia maandiko matakatifu ya kwamba Mungu hatatuacha tuteseke. Hata kama tutateseka, tuna imani ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Katika hiyo situation ambao uko, ambao unaona ni kama Mungu anikumbuki, nataka kukuambia jioni ya leo, Mungu anakukumbuka, bado anakutazama. Macho yake akiwa juu mbinguni, akiwa amekalia kiti cha enzi, anatazama, anaona mtumishi wangu bado anaendelea. Ile kitu iko ni tukuwe na imani, tuendelee na kufocus kumtazama huyu Mungu, na niko na imani ya kwamba siku ikifika tutapata baraka zetu. Ile kitu iko ni tuvumilie wapendwa, na tumtazame huyu Mungu, tusitoe macho yetu kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Tunaona katika historia Daudi aliweza kuchoka sana katika hiyo harakati ya kufanya yale mauaji na wale watu aliweza kupigana na wao. Tunaona ya kwamba Daudi hakuwa anashika mtu tu akikaa chini, kuna kung'ang'ana, alikuwa anang'ang'ana ili amfikie. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunaposoma maandiko hayo tu pale mwisho mwisho, tunaona ya kwamba pale mstari wa 15, ama mstari wa 15 unasema ya kwamba basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Unaona sasa hapa Mungu anaonyesha kwamba bado vile Daudi aliweza kumaliza vita hizi, bado kukawa kuna vita zingine. Bwana apewe sifa. Daudi akashuka mpaka ngombo na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Tunaona hapo vile maandiko inatuonyesha kwamba Daudi alikuwa amepigana vita sana ili ashike hawa watu na hii familia ya Sauli. Kuna kazi ngumu sana alipigana, alifanya ili akaweze kufika mahali akuwe mwili wake umeisha nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu maandiko ndio inatuelezea vizuri kama vita zingine zimetokea, lakini unaona wakati ule Daudi akawa ameishiwa na nguvu. Na tunaona ya kwamba wakati umeishiwa na nguvu, mpendwa, kuna Mungu anatuma msaidizi, anakuja anakusaidia, anatangulia mbele yako. Ndipo tunaona inasema ya kwamba mstari wa 16, na naye Ishiboshethi aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Tunaona hapo kuna mtu mmoja ambaye aliweza kujiandaa kummaliza Daudi. Alitazama akaona mfalme amechoka, na sasa niko na chance cha kuweza kumumaliza. Bwana apewe sifa. Wache tuone vile kulienda. Mstari wa 17 ambaye ndio unanifurahisha sana, ambaye kuna huyu jamaa anaitwa Abishai. Ndio tunaona kwamba lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwambia wakasema, wewe utatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukauzima taa ya Israeli. Bwana apewe sifa. Kuna mtu atatumwa akuje kukusaidia wakati adui yako ameona ya kwamba umeshindwa. Kuna mtu anatumwa na Mungu. Kuna Abishai wa siku ya leo ambaye Mungu atamtuma akuje akusaidie wakati adui anataka kumaliza. Bwana apewe sifa. Ndipo tunaona maandiko inatufunza ya kwamba kuna mtu atatolewa na Mungu na ataelekezwa ama atakuwa pamoja na wewe. Huenda ikawa tukiwa hapa kuna vita ambazo unapitia, lakini Mungu nakuamrisha siku ya leo ya kwamba Mungu atatuma msaidizi, na huyo msaidizi atakuja akasimame, na kwa ajili yako utaweza kupata maisha ya kuendelea. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo tunaona ya kwamba Abishai aliweza kupigana na yule Mfilisti na akaweza kumaliza. Si siku ya leo na usiku wa leo tukuwe na Abishai katika nyumba ya Bwana. Katika madhabahu tukuwe na Abishai wa siku ya leo. Huenda ikawa ni wewe ambaye utamuokoa mtumishi wa Mungu. Huenda ikawa ni wewe utaokoa familia ya rafiki yako.
Huenda ikawa ni wewe utaokoa mwenzako wakati ako kwa vita. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo ni maandiko ambayo yananifurahisha sana wakati ninayasoma, na tunaona ya kwamba nitasoma kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, ya kwamba mstari wa 18 ikawa inasema ya kwamba ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu, ndipo Sibekei Mhushathi alipomuua Safu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai. Kulikuwa na vita tena Wafilisti huko Gobu, na Elhanani mwana wa Yairi Bethlehemi alimuua Goliathi Mgiti, ambaye mti wake mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kwa Mrefai. Naye huyo alipomtukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Hao wanne walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gathi, wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mkono na mikono ya watumishi wake. Bwana apewe sifa. Tunaona pale kuna watu wengine waliweza kusimama na Daudi, lakini tunaona mwishowe wakati vita vimeisha, tunaona ukuu wa Mungu bado haujatoka kwa Daudi. Lakini maandiko yanatuelezea kwamba wale watu waliweza kumalizwa na jeshi la Daudi wakiwa Mungu akiwa amewaongoza. Kwa hivyo siku ya leo tukaweze kusimama kwa nafasi zetu, tumtumikie Mungu na tukaweze kuamini ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Mungu atatuma msaidizi wa kutusaidia, na niko na imani ya kwamba jioni ya leo hii neno litakita mizizi katika roho yako, na najua kwamba itakubariki. Hii neno haitapita bure, imeanguka katika mchanga uliye na rutuba, na hiyo ndiyo imani yangu niliyo nayo jioni ya leo. Tusimame kwa miguu yetu tukaweze kumwambia tu Mungu ni asanti kwa ajili ya kutufikisha wakati huu. Mwambie tu Bwana, ninakushukuru, ninasema ni asanti. Uinuliwe Jehova. Bwana, tazama wakati huu Jehova Bwana, tangu tuanze Jehova Bwana, tumekuwa na mwongozo mzuri Jehova, na wakati huu Jehova Bwana tumeenda tamati Jehova. Tazama watu hawa Jehova Bwana wamekuja katika nyumba hii ili kusikiza neno lako Jehova Bwana. Neno hii ulinipa kama mtumishi wako Jehova Bwana, ulikuwa unajua kwamba hii iko na wenyewe ambao watakuja kuipokea. Mungu, ikuwe mmoja wetu hapa ndani, ikuwe mmoja mwingine ako nje. Bwana, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia rehema zako, kwa sababu wewe ni Mungu na unaweza yote. Bwana, niko na imani ya kwamba kila mmoja wetu utamtumia Abishai siku ya leo, ambaye atashuka na kumsaidia wakati adui anamvamia. Mungu, tunavunja kila ila zote za maovu shetani Jehova, ambao huenda ikawa zinakuja kinyume na mmoja wetu. Mungu ishiye mbinguni, kama kuna vita vilikuwa vimeandaliwa kwa ajili ya madhabahu haya, kwa ajili ya kanisa hili Jehova, kwa ajili ya mmoja wetu Jehova Bwana, tunazikomesha katika jina la Yesu Kristo. Bwana, shetani hauna nafasi tena kwa mmoja wetu, hauna nafasi kwa mtu mmoja katika kanisa hili, hauna nafasi kwa kanisa hili, hauna nafasi kwa watumishi katika nyumba hii. Wewe ndiye Mungu Jehova Bwana unayepigana vita. Vita vyetu tunaziachilia kwako, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunasema ni asante, tunarudisha shukrani zetu kwako, ili Mungu ukaweze kupokea shukrani hizi. Tunashuka chini na kunyenyekea, kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova Bwana. Mahitaji yetu tungeleta kwa nani? Shida zetu tungeleta kwa nani Jehova?
Mahitaji ya familia zetu Jehova Bwana. Mungu ishiye juu mbinguni Bwana, tazama kila mmoja katika nyumba hii ambaye ako na hitaji Jehova Bwana, ikiwa ni hitaji aina gani Jehova Bwana, wewe ndiye unatazama moyo wa kila mmoja Jehova Bwana, wewe ndiye unatujua katika kutoka kilindini cha mioyo yetu Bwana. Tunasema tunaleta mahitaji yote mikononi mwako Bwana Mungu, ukatutimizie, kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unaweza yote na Bwana unastahili. Bwana, ninaomba nguvu zako, ninaomba msaidizi Roho Mtakatifu akaweze kushuka na kutembea na kila mmoja Jehova Bwana. Vile tumefika tamati hii Jehova, tunaomba nguvu zako Jehova Bwana, tunaomba uweza wako Jehova, tunaomba ulinzi wako Jehova usiku wa leo Jehova Bwana, tunaomba ulinzi wa Roho Mtakatifu. Wewe ndiye Mungu Jehova, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ulituita Jehova Bwana, na tunajua uko na kusudi kubwa katika maisha yetu. Bwana, bariki watoto wetu, bariki familia zetu, bariki ndoa zetu Jehova, bariki wazee, bariki wamama, bariki wanarika katika nyumba hii, mahali popote walipo Jehova, walio ndani na walio manyumbani. Bwana, nawabarikisha mikononi mwako. Ninaachilia nguvu zako Jehova, ninaachilia ulinzi wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo ikanene kwa ajili ya kila familia na familia ya Jehova Shama. Jehova Bwana, ninaikabidhi mikononi mwako hapa Kenya na kule Kongo na Marekani Jehova Mungu ishiye juu mbinguni, mahali popote walipo Jehova Mungu ishiye juu mbinguni Bwana, ukasimame Jehova Bwana na ukaseme jambo kuhusu watu hawa, ukaseme jambo kuhusu familia hii ya Jehova Shama. Ninaikabidhi mikononi mwako, ninainua jina lako Jehova Bwana Mungu. Twavunja kila laana, twakataa kila magonjwa Jehova ambayo yanaweza inuka kwa watoto wetu. Tunakataa vifo vya mapema Jehova Bwana, tunasema Bwana, hiyo haitafanyika kwa watoto wetu, hiyo haitafanyika kwa wanarika Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunainua jina lako na tuna imani ya kwamba Bwana maombi haya umeyapokea. Jehova Nisi, nena na kila mmoja tunapotawanyika Jehova, ninaomba Bwana ukatembee pamoja nasi Bwana, ukatulinde barabara zote tutakazozikanyanga. Mungu, ninaomba damu ya Yesu Kristo ikaweze kunena tunapolala Bwana, tulale katika ulinzi wa Roho Mtakatifu. Wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunaomba tukiamini ya kwamba yote unaenda kuyatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Namkaribisha mama yetu uweze kusema jambo, kwa sababu tunakupenda sana na nimefurahi vile nimeona umeingia, nikajua ya kwamba wewe ni mmoja wetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni furaha yangu kila mara wakati kuna program kwa kanisa kuona wenye wanajitoa. Wengi wanazania kuja kwa kanisa inakuwa tu hiyo ya Sunday, lakini hii wakati ya weekdays ndio wakati tunapata mafundisho kwa kuweza kujijenga, kwa kutambua tena siri ya maisha, kwa sababu hiyo dakika 30 ya mahubiri ama saa moja ya Sunday haijatosha. Hivi sisi tuendelee kukuja, tuendelee kujitoa na kukuja, na tuweze kuongea na wengine pia, tufikishe hata wengine wakuje. Amen.
Amen.
Friday tufanye nguvu tena kuja hata na mmoja hata wawili. Bwana pewe sifa.
Amen.
Na wewe mwenye umefika, tafadhali Friday usikosekane. Mungu atusaidie kusudi tuendelee kujitoa kwa kazi ya Mungu. Kanisa haiwezi kubarikiwa na kuinuka na kupata maendeleo na kukomaa pasipo watu kujitoa kwa weekdays services. Bwana pewe sifa.
Amen.
Hivi tafadhali tujitoe, tukuje. Mungu anatuhitaji hapa na Mungu ataendelea kutubariki sote. Ninafurahi sana kwa kuweza kuwaona na asante mwalimu wetu wa leo. Mungu amekutumia kwa kutufundisha na hiyo neno tumeishika. Ndugu, kila mara unaposikia neno usiache hiyo neno ipite hivyo.
Kila mara unaposikia neno, shika hiyo neno. Biblia inasema nimeficha neno lako rohoni mwangu ili nisiweze kukukosea. Tufiche neno la Bwana kwa roho zetu. Siwezi kuongeza mengi kwa sababu saa zetu imepita. Tunataka kila mara tukianza 6, ikifika 7 p.m. lazima tumalizie hapo, kwa sababu hii inaweza kuleta pia hamu kwa watu kukuja, akijua ya kwamba hatuwezi kuendelea saa mrefu, na pia tusirudi usiku sana kwa manyumba zetu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye alikuja na aliyesikia neno lako. Asante pia kwa kuweza kutumia mtumishi wako chombo ambayo ulitayarisha kwa siku ya leo. Mubariki Mungu, mrudishie nguvu zake, mpe maoni tena zaidi, hata siku ijayo asikose neno ya kuweza kutupea. Na sisi pia tusaidie hiyo neno ambayo tumesikia leo ya kuwe neno ambayo itatusaidia kwa maisha yetu kwa kusimama imara. Baba, takasa mahali hapa, bariki mahali hapa, tutatoka lakini Mungu, kumbuka ya kwamba hii ni nyumba yako. Kaa katika nyumba yako Bwana, leta upako mahali hapa, leta nguvu na uwezo mahali hapa, leta mvuto mahali hapa, kusudi mtu anapoingia hapa kila mara sikia amevutwa tena arudi mahali hapa. Asante kwa sababu uko mwema. Bariki wenzetu wenye hawakuweza kuja leo, Mungu ukawafikisha kwa siku ijayo, itakuwa pia furaha yetu. Tunaombea programu ya wiki na tunaombea pia programu ya Sunday. Mungu endelea kujitukuza katikati yetu. Tunaomba tukiamini kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. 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 Tuende na amani ya Bwana, lakini kabla tuende, may the grace, tusimame juu. May the grace of
our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
And then surely,
Surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Mungu atubariki.